Jamila Mohammed.
Ni usiku wa Jumatano, hujambo popote ulipo na karibu kwa taarifa za Nipashe. Tuna mengi tuliokuandalia, lakini kwanza tuanze na yaliyomo.
Shirika la haki za kibinadamu la Marekani laikosoa serikali kwa kutoa pasipoti kwa makamanda wa RSF ya Sudan, serikali ikiendelea kusalia kimya.
I fired in the air. The hotel had a lot of guests and we did not know what these criminals would do.
Polisi wanachunguza kisa ambapo watu walivamia hoteli ya Fairways na kisha kuiba na kuharibu mali huko Kisumu.
Tumeenda NCPBD kwa muda mrefu tukiwa hapo tukipiga foleni, tukirudi nyumbani kila siku hatujapata mbolea. Kila kucha tunapoenda kuuliza tunaambiwa mbolea hadi next month, of which April.
Wakulima wahofia kupitwa na msimu wa upanzi, wakilalamikia kuahidiwa usambazaji wa mbolea kuanzia katikati ya mwezi ujao. Kwenye kilimo biashara, wakulima huko Baringo wakuza nyasi kavu ili kuzuia mifugo kukosa lishe wakati wa ukame.
Ananisaidia kwa lugha ya ishara ni Njoki Shege. Karibu. Shirika moja la haki za kibinadamu la Marekani sasa limejiunga na viongozi na wananchi wanaozidi kuuliza maswali na kuishtumu serikali kuhusiana na sakata ya utoaji wa pasipoti za Kenya kwa watu wanaohusishwa na ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu nchini Sudan. Shirika hilo lililo na makao yake makuu jijini New York, Marekani, limeshtumu serikali kwa kuwapa pasipoti wafadhili wa vita nchini Sudan ambao wamewekewa vikwazo pamoja na watu wanaohusishwa na wapiganaji wa kundi la Rapid Support Forces. Na kama anavyotuarifu Brenda Wanga, tetesi hizo zinazidi kutokota huku serikali ikisalia kimya kuhusu sakata hiyo.
Haki za kibinadamu yenye makao yake huko Marekani ndiyo ya hivi punde kuzamia sakata ya utoaji wa pasipoti kwa makamanda wa kikosi cha Rapid Support Forces cha Sudan. Kupitia kwenye akaunti yake ya X, shirika hilo limeelezea kutamaushwa kwake na hatua ya serikali ya Kenya kutoa pasipoti hizo kwa raia hao wa Sudan ambao wamewekewa vikwazo kwa kufadhili mapigano na watu wengine wanaohusishwa na mauaji ya halaiki nchini Sudan. Shirika hilo pia linahusisha utoaji wa pasipoti hizo na usuhuba tata wa Rais William Ruto na wapiganaji wa kundi la RSF, wakisema mahusiano hayo yanahusisha Kenya na kufanikisha kundi hilo kukwepa vikwazo vilivyowekewa. Kenya inatuhumiwa kwa kutoa hati hizo za kusafiri kwa watu zaidi ya 25 ambao ni raia wa Sudan, miongoni mwao Algoni Hamdan Daglo Musa, nduguye mdogo wa kamanda wa RSF Mohamed Hamdan Dagalo ambaye pia anafahamika kama Hemedti. Wawili hao wamewekewa vikwazo kwa kufadhili shughuli za kundi hilo la wapiganaji na kuwapa silaha wapiganaji hao wanaotuhumiwa pia kwa mauaji na ukatili wa kingono nchini Sudan. Wiki mbili zilizopita, ripoti ya ufichuzi kutoka kwa idara ya uhamiaji ilionyesha kuwa Kenya ilitoa pasipoti au ilikuwa kwenye harakati za kutoa pasipoti kwa raia wa Sudan na Zimbabwe ambao sifa zao zinatiliwa shaka. Orodha iliyotolewa ilikuwa na majina ya wapiganaji wa Rapid Support Forces wa Sudan na raia mmoja wa Zimbabwe ambaye anatuhumiwa kwa ufisadi nchini kwao. Kisa hicho kilivutia shutuma kutoka kwa wananchi wa Kenya ambao waliibua maswali kuhusu mchakato uliotumiwa kuwapa watu hao pasipoti, huku viongozi mbalimbali pia wakihoji kuwa hatua hiyo huenda ikadunisha hati hiyo muhimu. Lakini licha ya maswali hayo, idara ya uhamiaji iliyo chini ya mkurugenzi mkuu Evelyn na waziri Kipchumba Murkomen imesalia kimya, pengine ikitazamia kuwa suala hilo litazikwa kwenye kaburi la sahau. Ila bado maswali yanaulizwa, huku sasa mashirika ya kimataifa yakizidi kuelekeza darubini zao kwenye sakata hiyo. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Viongozi wa mrengo wa ODM wa Linda Mwananchi wamepinga ripoti kuhusu ajenda 10 iliyowasilishwa kwa wabunge wa ODM na UDA hapo jana. Wakiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na gavana wa Siaya James Orengo, wanasiasa hao wamesema ripoti hiyo haijatimiza malengo yaliyotazamiwa wakati wa mkataba wa mwaka jana. Seth Stephen Leto na taarifa hiyo kwa kina.
Viongozi hao waliokongamana jijini Nairobi walitoa hisia zao kuhusu ripoti hiyo wakitaja kuwa haikutimiza malengo yake. Viongozi hao aidha wamesema ripoti hiyo ya Zani iliyotolewa mbele ya Rais Ruto na kinara wa ODM Oburu Oginga haikuangazia kinaga ubaga fidia kwa waathiriwa wa maandamano kuanzia mwaka wa 2017.
50 youth were killed. How did they arrive at 2 billion? How did they do the assessment? We also have so many of our youth who are languishing in prison. Even as we talk about a deal between ODM and UDA, our youth are in prison.
If you count the number of political rallies and gatherings that have been attacked and broken up violently since the signing of the MOU, they are actually, it's embarrassing.
Everything that was released yesterday was all gibberish. It was all balderdash. It was neither important nor detailed. The detailed parts were not important, and the important parts were not detailed.
Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna aidha akidokeza kuwa ripoti hiyo iliangazia pakubwa manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza.
The Kenyan government can still not tell us as of today how much money we owe, who we owe that money to, and what that money went for.
Right now we have a debt of 12.3 trillion Kenya shillings. Out of that, 6.8 trillion is the domestic debt. Then 5.5 trillion is the foreign debt.
Viongozi hao sasa wanasema ndoa ya ODM na UDA imetibuka.
The 10-point agenda, in my view, was a ceasefire document. Ceasefire is over. The ceasefire is over.
There is no longer any document binding us with UDA.
Viongozi wa ODM kwa upande wao wameitetea ripoti hiyo ya Zani. Wakizungumza katika kaunti ya Homa Bay, viongozi hao wamewakashifu wale walinda mwananchi kwa kupotosha Wakenya.
And with money that we now already are going to have in the supplementary budget, we're going to be one of the few countries in the region that will actually implement a compensation program for victims of post-election violence or other forms of police brutality.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Polisi jijini Kisumu wameanza uchunguzi kuhusu uvamizi katika hoteli moja jijini humo ambapo mali ya thamani isiyojulikana iliharibiwa. Mamia ya watu walifumania hoteli ya Fairways Jumatano asubuhi ambapo walivunja vifaa mbalimbali na kuiba mali ya hoteli hiyo. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, mwekezaji wa hoteli hiyo anadai kuhangaishwa kwa muda.
Uharibifu wa uvamizi wa Jumatano asubuhi ulidhihirika wakati wa ukaguzi ambapo vifaa vilitapakaa sakafuni. Kanda hii ya CCTV inaonyesha jinsi mtu mmoja alimhadaa bawabu katika lango kuu la Fairways Hotel jijini Kisumu kabla ya makumi ya watu waliojihami kumfumania na wengine zaidi kuingia hotelini humo.
Nilikuwa nimeziwekelea hapa.
Watu hao walikwenda katika sehemu mbalimbali ambapo walibeba vinywaji, tarakilishi
So wakachungulia kwa kioo, wanaona vitu kitu hapa.
na kuvunja vioo na hata gari lililokuwa limeegeshwa katika lango kuu la hoteli hiyo.
I fired in the air. The hotel had a lot of guests and we did not know what these criminals would do because they were carrying all manner of crude weapons. At that point, they dispersed. So I called the OCS, called the OCPD. The OCS called back. I told him that we are under attack, and he told me that he'll mobilize security.
Nilikuwa nimeziwekelea hapa.
Nyakera sasa anadai kuwa uvamizi huu ulifanyika kutokana na msimamo wake wa kisiasa. Aidha, aliishutumu mamlaka ya LBDA inayomiliki jengo hili kwa kutumia wahuni kumpokonya hoteli hiyo. Hata hivyo, LBDA imepinga kuhusika katika uvamizi huo na kusema kuwa hoteli ya Fairways iliondolewa jengoni humo mwezi Februari kwa kukosa kulipa deni la kodi ya shilingi milioni 25. Licha ya mahakama kuipa Fairways idhini ya umiliki, uamuzi huo ulibatilishwa tarehe 9 mwezi Machi mwaka huu.
There's absolutely nothing that anybody can use outside the law to access the property. If the law comes in and says, Nyakera, you can leave the property, I will leave it because I'm a law-abiding citizen.
If somebody else wants the property outside the court, let them come and see me. Let them bring me an offer. Tell me you have invested 235 million shillings. We want to pay you 235 plus Y.
Polisi sasa wanawasaka watu waliohusika katika uhuni huu. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Simanzi imeendelea kutanda katika vijiji vya Sipala na Malaha eneo la Webuye wanakotoka waathiriwa 9 kati ya 15 waliohusika kwenye ajali ya trela jana alfajiri. Maandalizi ya mazishi kwa waathiriwa yameanza huku familia zikisema zinaomboleza msiba waliotaja kuwa mkubwa kwao, kama anavyotuarifu Crispin Otieno.
Siku moja baada ya watu 15 kuangamia barabarani kufuatia ajali mbaya eneo la Webuye Jumanne, kijiji cha Sipala na Malaha kinaomboleza wapendwa wao. Hapa uchungu unadhihirika kwa kila uso, kwani kati ya watu 15 walioangamia katika ajali ya Jumanne usiku, 9 waliokuwa wakitoka hapa. Kati yao 6 ni wa familia moja. Katika boma hili la Askofu David Kimisu, mzee wa miaka 70, akipoteza watoto wake 6 usiku wa kuamkia Jumanne. Kwa mujibu wa familia hii, mwanawe Grafin Fundia wa miaka 23 ndiye aliyehusika kwenye ajali ya pikipiki wa kwanza alipokuwa anavuka barabara. Jamaa zake walifika kumwokoa kabla ya ajali nyingine ya trela kukata breki na kuwakanyaga waliokuwepo.
Ndugu yangu alikuwa huko ndani pamoja na mke wake. Ndugu yangu ameenda, bibi yake ako hospitali amevunjika mkono.
Na kwa familia hii tumepoteza watu wengi. Sisi kama familia hatuwezi. Tunaomba serikali iingilie katikati na itusaidie.
Lori ilitoka Kitale ikawa imepoteza mwelekeo na ikawapata kando ya barabara. Sasa dereva ninashuku ya kwamba hakutaka kupitia yule maiti, alijaribu kuepa apite kando ya maiti, na bahati mbaya akapata wale waliokuja kushuhudia.
Kando na 6 hao wa familia moja kuangamia, kijiji hiki vilevile kinapanga hafla ya mazishi kwa wengine watatu ambao pia ni jamaa zao waliokuwa katika ajali hiyo.
Wakisikia ni mwanasiasa amekufa, amepata ajali ya ndege, wanakuwa wepesi sana kwa usaidizi, kwa kupledge, watasaidia, watasimamia, serikali itasimamia kuzika watu wao. Hawa wenye wamefariki, kama hii boma watu wamefariki 6, hatujaona mwanasiasa ama mtu yeyote ya serikali akitamka mambo ya usaidizi.
Zaidi ya manusura 16 wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Webuye, huku mpango wa mazishi tayari ukianza rasmi. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia wanalalamikia uhaba wa mbolea huku msimu wa upanzi ukiwa tayari umeanza. Katika kaunti ya Trans Nzoia, wakulima wamekuwa wakipiga kambi nje ya afisi za bodi ya nafaka na mazao NCPB kutaka maelezo kuhusu ni lini watapata mbolea ili kuwawezesha kuendelea na upanzi. Collins Shitiabai amefuatilia taarifa hiyo.
Upanzi katika kaunti ya Trans Nzoia. Tayari wakulima wengi wameanza shughuli za maandalizi mashambani. Katika eneo la Ngonyeke, eneo bunge la Cherengani, Makto ni mmoja wa wakulima walio tayari kuanza kupanda, lakini anakumbwa na changamoto ya kukosa mbolea muhimu kwa upanzi.
Kila kucha tunapoenda kuuliza tunaambiwa mbolea hadi next month, of which April, early April. Na early April itakuwa imepita planting season. Ndio maana tunauliza serikali waweze kutuangalia wakulima haswa wana Trans Nzoia.
To si yeye pekee anayekabiliwa na tatizo hilo. Katika magala ya NCPB eneo la Kitale, wakulima wamekuwa wakifurika kutafuta mbolea. Ingawa baadhi ya shehena zimeanza kuwasili, wakulima wanasema mbolea iliyopo si ile wanayohitaji kwa msimu huu wa upanzi.
Tumekuwa na changamoto ya mbolea, maana hakuchakuwa na mbolea. Wakulima wamekuwa wanahangaika hapa.
Tunatarajia mbolea mzuri nini hii ambayo inaitwa OCP, lakini haipatikani na wakati wa kuvuna au kupanda imefika.
Wakulima hao wengi waliokuwa wameketi wakisubiri kupata taarifa kuhusu pembejeo wanazohitaji Wakihofia kuwa kuchelewa kwa mbolea kunaweza kuvuruga mipango ya kilimo msimu huu. Wakulima wanasema endapo mbolea haitapatikana kwa wakati, huenda hali hiyo ikaathiri pakubwa ratiba ya upanzi na hatimaye uzalishaji wa mazao katika msimu huu.
Tukikosa mbolea Trans Nzoia, Kenya imekosa mbolea na Kenya haina chakula.
Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe amesema serikali iliagiza mbolea kutosha kwa ajili ya msimu huu wa upanzi, akikariri kuwa serikali inasubiri kupitishwa kwa bajeti ya nyongeza ili kuwalipa wasambazaji wa mbolea katika kipindi cha majuma mawili yajayo.
So the reason why is a scrambling for fertilizer is logistical issues. We are working on them. I know that areas such as here, Uasin Gishu and so on have been caught by people across the country, but I know that NCPB is doing whatever they can to ensure that we deliver fertilizer.
Wakulima wanasema kwamba ni msimu wa upanzi na kuchelewa kwa mbolea hiyo ambao wanahitaji huenda kutaathiri pakubwa msimu wa mavuno. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Turejee hapa Nairobi ambapo wabunge wameidhinisha pendekezo la serikali kuuza asilimia 15 ya hisa zake katika kampuni ya Safaricom. Kwenye mjadala bungeni, wabunge wameidhinisha gharama ya uuzaji huo kwa shilingi bilioni 204 huku serikali ikiratibiwa masharti ya kufuata katika utekelezaji wa uuzaji huo, kama anavyotuarifu Seth Olale.
Bunge la Kitaifa limejadili kwa mara ya kwanza pendekezo la kuuzwa kwa asilimia 15 ya hisia za serikali katika kampuni ya Safaricom kwa gharama ya shilingi bilioni 204.
On the matter of valuation, the valuation that we use and is very well stipulated in our reports, we have not based it on the market value. We have used economic models that are known globally as models of valuation of shares. So unless Honorable Ndindi Nyoro has come up with his own formula of how to value shares that is not there available in the economic information, Honorable Speaker, then he should tell us.
Honorable Speaker, it would be wrong for Kenya to sell Safaricom shares at 34 shillings, a share that was selling at 45 shillings in the year 2021, Honorable Speaker, and especially at a time when the company has already invested in Ethiopia, has been bleeding cash for the last 2 years, but is now breaking even operationally.
Kulingana na ripoti ya kamati ya bunge kuhusu fedha na ile ya deni la umma na ubinafsishaji kuhusu pendekezo la kuuzwa kwa hisa hizo, serikali imetakiwa kuhakikisha kwamba kandarasi za ajira kwa wafanyikazi 800,000 wa Safaricom zinaendelea. Vodacom ilipe serikali ya Kenya shilingi bilioni 40.2 kama malipo ya awali. Majina na nambari ya wateja wa Safaricom milioni 32 kusalia siri. Kandarasi hiyo itekelezwe tarehe 1 mwezi Aprili mwaka 2026. Mauzo hayo kulipwa kwa hazina ya kitaifa. Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Taarifa hiyo ya Seth Olale inatamatisha awamu ya kwanza ya Nipashe. Tutarejea na mengi zaidi hivi punde. Usiende mbali.
Kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndiyo kiboko yao. Emelok nanana lelelek iyara talale.
Anera takagekena kerenja sietu.
Na ukatikana kila vandu vanthini ya Kenya.
Igun agenge en member Kavagara Club.
To soothe irritated and dry skin, Vaseline's healing power is able to penetrate beneath the surface of the skin. This is because Vaseline is made with unique blends of waxes and oils that melt into the spaces between skin cells. This promotes natural moisture regulation to deliver effective skin protection against dryness. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy-looking skin.
Pepsodent is aware that globally 1 in 2 children suffer from cavities. Give her Pepsodent. It repairs tiny holes and forms a protective layer for maximum cavity protection, so she can grow up with a confident smile. Every smile matters.
And we need 2 Royco cubes because iron gives you strength to sukuma yourself to be the best you can be.
Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco.
Try the new Royco Chili Cube for the perfect heat.
Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin.
Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band, a spoonful of difference.
Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Familia moja mtaani Eastleigh inamtafuta jamaa yao anayedaiwa kutekwa nyara Jumamosi iliyopita na hadi sasa hajulikani aliko. Inaarifiwa kuwa Abdi Aidid Ali alitekwa nyara eneo la Shauri Moyo na watu waliokuwa wamebeba bunduki wakiwa kwenye magari mawili makubwa. Familia sasa ikisema haijapata usaidizi wa kutosha kutoka kwa polisi, kama anavyotuarifu Franklin Wala.
Aidid Ali ambaye ni mmiliki wa hoteli fulani mtaani Eastleigh hapa Nairobi aliripotiwa kutekwa nyara usiku wa tarehe 7 akiendesha gari lake mtaani Shauri Moyo alipokuwa akielekea msikitini.
At the junction of Shauri Moyo and Yusuf Haji Avenue, he was ambushed by two cars, two SUV Prados, one white, one black, as the witnesses who were there. One lady who was there at the moment at that time told us. They around 8 men with jungle green uniform and rifles came out with masks. They took my dad.
Walioshuhudia wanasema walifumaniwa na magari mawili aina ya Prado na waliokuwa ndani walikuwa wamejihami kwa bunduki. Tangu wakati huo Abdi hajulikani aliko. Familia yake ikisema simu yake pia ilizimwa na gari lake kuachwa barabarani.
And until now we've been going from one office to another in terms of security agencies, and we're not getting any response from the security. So what we are appealing for is for the governments and the security agencies that deal with these issues to please tell us what is going on. We are not suspecting anybody. All we want to know is, there is a government, there is a security agencies, there is police. We want them to tell us where Mzee is.
Familia ya Abdi sasa ikiwachwa na maswali kuhusu ni nani haswa aliyehusika.
The developer, he's a businessman. He's a businessman who employs a lot of Kenyans. And it is very somebody who is very known in the community. So he was not someone who should have been taken like that. If he could have been someone at any police station, he's somebody who would have gone there at his own willing.
Katika kipindi hicho familia yake imekuwa ikimtafuta kila mahali bila ya majibu, wakisema walipiga ripoti kituoni Shauri Moyo, lakini hawajapata usaidizi wa kutosha kutoka kwa polisi na sasa wamekosa la kufanya. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Tuelekee mahakamani ambapo raia mmoja wa Uchina amefikishwa katika mahakamani baada ya kukamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta akijaribu kusafirisha siafu wakubwa kutoka Kenya kwenda Uchina. Wapelelezi wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS wanadai kuwa mshukiwa ni kiongozi mkuu wa mtandao wa kimataifa wa usafirishaji haramu wa wanyamapori, kama anavyotuarifu Ode Francis.
Wapelelezi wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS wanadai kuwa mshukiwa mwenye asili ya Kichina kwa jina Zhang Kenkun alinaswa jana alfajiri. Ndani ya mizigo yake walipata takriban siafu 2000 wakubwa waliowekwa kwenye neli maalum za majaribio ya maabara.
And within that luggage there was found 1,948 garden ants. They were packed in specialized test tubes. We have mentioned this in our notice of motion. They were packed in small specialized test tubes, which is now a departure from the syringes that we saw in 2025.
Maafisa wa upelelezi wanaamini kuwa Kenkun alisimamia operesheni pana ya usafirishaji wa siafu hawa wakubwa.
Cash 1 million without
Mwezi Aprili mwaka 2025, raia wawili wa Ubelgiji, mmoja wa Vietnam na Mkenya mmoja walikamatwa katika uwanja huo huo wakiwa na siafu 5,000 wa asili ya Kiafrika waliokuwa wakielekea China. Uchunguzi sasa unahusisha kukamatwa huko na mtandao wa usafirishaji haramu. Akiwa mbele ya hakimu Njeri Thuku, waendesha mashtaka waliomba siku 5 zaidi kumshikilia Kenkun katika kituo cha polisi cha Lang'ata. Simu yake na kipatakalishi vitafanyiwa uchunguzi wa kielektroniki huku maafisa wakifuatilia uchunguzi maeneo ya Nakuru, Naivasha na Bonde la Ufa.
We are seeking to have the respondent here in before court held for a further period of 5 days at the Lang'ata Police Station.
Kenkun ameripotiwa kuwahi kutoroka Kenya mwaka 2025 akitumia pasipoti tofauti na hivyo kukwepa amri ya kusimamishwa. Safari hii wanaamini kukamatwa kwake kutavunja mtandao mzima wa usafirishaji siafu hawa wakubwa.
And for the forensic exploitation of the iPhone and the MacBook. Mention will take place on the 17th of March to confirm compliance.
Zhang Kenkun anasalia rumande kwa siku zingine 5 huku maafisa wa upelelezi wakipanua wigo wa msako. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC sasa inasema inahitaji shilingi milioni 888 kujiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao. IEBC ikisema pesa hizo zitatumika kwa usajili wa wapiga kura zaidi, kununua magari mapya ya makamishna na ujenzi wa kituo cha mawasiliano kwa maandalizi ya uchaguzi huo. Na kama anavyotuarifu Emmanuel To, wabunge wameibua maswali na kutilia shaka mahitaji hayo ya IEBC.
Walifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa ya sheria JLAC kutetea bajeti ya shilingi milioni 888 kusaidia kukidhi mahitaji yao ya hivi punde katika maandalizi ya chaguzi ndogo, usajili wa wapiga kura na uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka ujao. Tume hiyo ikisema fedha hizo zitatumika kumlipa afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Marjan Hussein Marjan aliyeondoka kwenye tume hiyo mwezi mmoja uliopita, shilingi milioni 10 za kununua fanicha ya afisi ya makamishna, shilingi milioni 120 ya kukarabati afisi za makamishna, shilingi milioni 50 za kuhamasisha umma kuhusu usajili wa wapiga kura, shilingi milioni 40 ya kujenga kituo cha mawasiliano, shilingi milioni 100 za kampeni kwa vyombo vya habari kuhusu usajili wa wapiga kura, shilingi milioni 392 za kufadhili chaguzi ndogo zilizokamilika na zinazotarajiwa na shilingi milioni 168 za kununua magari mapya ya makamishna.
All of us as commissioners, we are using very old vehicles. The other day, my colleague here, is it called bearings? Ni bearing?
The front wheels came out.
The front wheels flew out. God forbid we could have had breaking news.
So the situation room will be there to do a number of things. Number one, real-time updates from the field to know ni nani anasema uongo, nani anasema ukweli.
Wabunge wakitaka kujua haja mahitaji hayo yote yanayohusisha pia ujenzi wa ukumbi wa uchaguzi Kwa gharama ya shilingi bilioni 3.5.
Have the offices, have the former commissioners gone with the furniture also of the offices?
We need laptops, we need a computer to be there, we will need officers. So hiyo kizungu mingi is what it's going to do.
Tume hiyo sasa itakuwa inajiandaa kwa shughuli ya kuwasajili wapiga kura zaidi kutoka tarehe 30 mwezi huu.
We didn't have allegations of rigging, but there may have been allegations of other malpractices. So how did you rate yourself?
I would mark ourselves at 90%. We did well. The only areas where we had challenges, as many people have read in the press, was to do with incidences of violence here and there.
Emmanuel Too, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Wakazi wa eneo la Kipsitet, kaunti ya Kericho, wanataka serikali kutengeneza daraja la Kipsitet kufuatia ajali ya barabarani mapema leo iliyosababisha kifo cha mvulana wa miaka 9. Marehemu Noel Kiprono alikuwa akipelekwa shuleni na babake Ezekiel Kwambai kwa pikipiki wakati walipoanguka ndani ya mto huo uliokuwa umefurika. Kiprono alibebwa na maji huku babake akijiokoa. Wananchi walioshuhudia walikimbia kumwokoa kijana huyo wa gredi ya 9, ila maji yaliyokwenda kwa kasi yalimbeba na akapatikana upande mwingine akiwa amefariki. Wakazi walilalamikia hali ya daraja hilo waliharibu upande mmoja na kusitisha usafiri hadi pale serikali kuu na ya kaunti zitaingilia na kutatua hali hiyo.
Wakati walivuka pia mimi nikasema wacha nivuke. Kwa bahati mbaya nikaenda the wrong side, nikaanguka kwa bridge, mtoto akaanguka na akaingia ndani ya bridge. So nikatoka mbio nikajaribu kwenda kutafuta mtoto. Tukawa na wenzetu ambao walikuwa hapo wakatusaidia kuretrieve mtoto, tukamchukua mbio tukamkimbiza hospitalini.
Asubuhi nilikuwa naambia watoto msipitie kwa hiyo mtoni sababu maji ilikuwa imejaa, nikamwambia wapitie njia ya juu. Sasa wakati niliposikia hiyo nduru nikakimbia mbio mbio, tukakimbia, kila mtu alikuwa anakimbia tukipiga nduru.
Mwaka jana tulipata kupoteza watu wengine watatu. Huyu mtoto ni wanne kufa kwa maji kwa hiyo bridge. Sababu hii ni barabara ya national government ya KeRRA. Ningependa kuuliza Davis Chirchir ambaye ni waziri wa barabara, ikiwezekana afike pale Kipsitet yaangalie ile shida wananchi wanapitia.
Tuangalie siasa ambapo jaji mkuu mstaafu na kinara wa UGM David Maraga ameendelea kuwashinikiza vijana nchini kujisajili kama wapiga kura ikiwa bado wana azma ya kumwang'atua viongozi aliotaja kuwa wafisadi ofisini. Maraga alizungumza kwenye ziara ya kaunti za Murang'a na Kirinyaga Jumatano alikomsuta Rais William Ruto kwa kile alisema ni kuliongoza taifa lililofeli, akipigia mfano mahangaiko ya sekta za afya na elimu. Maraga wakati huo huo amesisitiza kuwa vita dhidi ya ufisadi ndio njia ya kipekee kuwahakikishia Wakenya maendeleo na huduma zinazowafaidi Wakenya.
Kura ya mwaka ujao ni kura ya ukombozi. Ni Wakenya waamue kama mnataka tujikomboe au tuwe kama watumwa wa mtu mmoja na cartels yake. Sijawahi kuona serikali ambao inaibia watu wake kama serikali hii. Kama mtu ameiba mali ya umma, tutafuatana na yeye aende Kamiti kwanza, alafu ile mali amechukua irudi. Hiyo ndio njia peke yake Kenya inaweza kujikomboa.
Wakulima katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Baringo kwa muda mrefu wamekumbwa na ukame wa mara kwa mara, hali iliyosababisha mifugo kuangamia kutokana na ukosefu wa malisho wakati wa kiangazi. Lakini katika eneo la Molo Sirwe, kaunti ndogo ya Mogotio, kundi la wakulima sasa limebadilisha simulizi hii kwa kugeukia kilimo cha nyasi kavu kama kinga dhidi ya athari za mabadiliko ya hali ya anga. Dennis Otieno anatueleza mengi kwenye makala ya Kilimo Biashara wiki hii.
Katika eneo la Molosirwe, maelfu ya marobota ya nyasi yamepangwa kwa ustadi. Kwa miaka kadhaa, wanachama wa Sonsari Vision Group walishuhudia juhudi zao zikiharibika. Wakati wa kiangazi kirefu, mifugo ilidhoofika, uzalishaji wa maziwa ukashuka na baadhi ya wanyama kuangamia kabisa.
Kabla hatujapanda hii nyasi ya Boma Rhodes, hiyo ilikuwa mwaka wa
2012 hapo nyumae tulikuwa na shida sana. Kwanza wakati kama huu mwezi wa pili tatu, sana sana ilikuwa wakati wa kuamsha ng'ombe. Wakati huu naona imebadilika. Miaka karibu sasa 5 hatujawahi kupata shida kubwa, angalau tulikuwa hatujapata store, lakini ile nyasi tulikuwa tunakata kwa mashamba yetu, wakulima walikuwa naweka kidogo kidogo.
Leo hii kundi hili huzalisha maelfu ya marobota kila mwaka, na kutokana na ghala jipya la kisasa hawahofii tena mvua au ukame wa muda mrefu. Ghala hilo lilijengwa kwa usaidizi wa mradi wa kukuza biashara ya mifugo na lina uwezo wa kuhifadhi hadi marobota 25,000 ya kutosha kuhudumia mifugo kwa karibu miezi mitatu.
Hii group direction wenye wameenda is the right direction because during the dry season they lose a lot of animals, and this is when you require just a small amount of feed and water. In this group, I'm very sure what they are giving their livestock is just so two animals can share even one bale, and so long as they get water, we'll be able to maintain the animals.
Kundi hilo pia limekumbatia mfumo wa mifugo kulishwa ndani kwa kutumia nyasi zilizokatwa wakati zina virutubisho vya kutosha.
Tulipoingia kwa kikundi tukaona kuwa kuna faida kubwa sana kwa teknoloji yenye tunaelekea hii ya ku practice zero grazing unit. So kabla hatuja venture kwa hiyo zero grazing unit, tukaona kuwa kumbe inalishwa totally grazed kwa ina confined unit. Tukaona ya maana kuwa ni mzuri tukiwa na nyasi zetu aina ya Pomarots na tunakata kwa wakati iko nutritious sana, ndio to maintain the quality na to increase the production.
Mbali na nyasi, wakulima sasa wanatazamia kuongeza thamani ya mazao yao, kuzalisha mbegu na kutengeneza chama cha ushirika ili kupanua kilimo cha malisho. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.
Kito, are you playing any football?
Ni funny venye peace inaweza fanya ufeel ni kaa uko punished.
A game that defines a lifetime.
Timu yangu saisi yako unasikia cinch.
It's either you control them or the bank will.
Fire meets magic. I tell you, welcome to the beautiful game.
Kito, every Friday and Saturday from 8 p.m.
Just a payslip. Get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank. We are you.
Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa ala rizkika aftar. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa ajili yako nimefunga, kwako nimeamini, kwako nimeegemea na kwa riziki yako nimevunja saumu.
Dial star 811 star 446 hash to get Saumu as your skiza tune.
Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin.
Angamiza nyasi na magugu haraka na Srasha 630 SE, dawa ya magugu ya mahindi inayoweza kutumika wakati wowote wa ukuaji wa magugu makubwa au madogo. Srasha 630 SE inapenya na kufanya kazi kimfumo, ikiingia ndani ya mmea kwa matokeo yanayoonekana. Lita moja tu kwa ekari husafisha shamba lako msimu mzima wa mahindi na kuifanya mojawapo ya dawa za magugu ya mahindi bora na ya gharama nafuu zaidi barani Afrika. Inapatikana katika maduka makubwa ya Agrovet karibu nawe. Lita moja, ekari moja, msimu mzima.
Citizen Duka, the home of discount.
Mid-month doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duka brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710 487 487 and we deliver. Citizen Duka, your home of discounts.
Citizen Duka, the home of discount.
Aliniambia hata yeye amepiga simu kwa kiwanda, akaambiwa kiwanda kimejaa maembe.
Help me, I don't want to go back to Las Flores.
Mgogoro unaoendelea Mashariki ya Kati umeathiri shughuli mbalimbali ikiwemo michezo ambayo pia imesitishwa kwa sasa. Mwanaspoti wetu Lukman Mahmud amekutana na wachezaji wa Kenya wanaochezea klabu ya Nejmeh FC ya Lebanon ambao wamerudi nchini, huku pia wakiomboleza kumpoteza kocha wao Engin Firat aliyewahi kuifunza Harambee Stars. Hebu tumsikize Lukman.
Humo Masud Juma na Austin Odhiambo wote wamerudi nchini salama baada ya ligi kusitishwa nchini Lebanon wanapochezea timu ya Nejmeh SC, ambapo pia athari ya vita vinavyoendelea imehisiwa moja kwa moja. Hapa uwanjani Dandora jijini Nairobi, wakijiweka sawa kwa kucheza mechi ya kirafiki.
Kwanza the day happen ilikuwa mbaya juu ilipata tumeenda game the same side war ilianza, southern part of Beirut. Game yetu ilikuwa huko the same Saturday, tulikuwa tushafika hadi camp, tukalala camp on Friday. Saturday hadi tukakuwa na ile team meeting, coach akapanga vitu zake tactical, but baadaye vile tulirudi kwa room ile tu kupumzika tukingoja lunch, baadaye tena tukaitwa tukaambiwa tunarudi Beirut.
Kama mtu mwingine yoyote, wachezaji hawa pamoja na familia zao nyumbani walikuwa na hofu ya usalama wao kutokana na vita hivyo.
Kila time wanatuambia, wananiambia find a way to come home. Yeah, but we always want to come home even when the fight starts, but there was no way.
Of course hauzioni, but unazisikia mali huko, unaweza sikia hizo mlipuko, unasikia gunshots na unakumbuka uko miles away from home, inakupea panic.
Kando na vita hivyo, wachezaji hawa pia walipatwa na msiba wa kocha wao Engin Firat ambaye pia aliwahi kuifunza timu ya taifa ya Harambee Stars. Wanasema walikutana na taarifa hizo walipofika nyumbani baada ya kuagana na kocha huyo aliyefariki kwa mshtuko wa moyo akirudi zake kwao Uturuki.
Even before his death, I was with him in the airport. We were laughing, we were talking, he was making jokes of my looks because he asked me if I'm a model because I was dressing like, you know, little didn't we know that it was the last moment with him.
Teddy akimtaja mwenda zake kama aliyekuwa na athari kubwa kwenye safari yake ya soka, kando na kuwa mkufunzi wake kwenye klabu na wakati mmoja kwenye timu ya taifa.
Some of the moves zile zimemake, ame play role, kama kwenda Iran, aliplay role, hata kwenda hata hii Lebanon pia kuna tu alicheza role yake. So mi nilimrespect sana na aliplay part big sana kwa football yangu na pia tu kilife.
Kocha Firat alizikwa jana Jumanne kulingana na imani ya Kiislamu, huku akiapa kutimiza ndoto alizokuwa nazo na klabu hiyo ya Nejmeh. Ni baadhi ya wachezaji ambao wanasakata soka katika Mashariki ya Kati ambao wanaamini huenda vita hivyo vitamalizika hivi karibuni ili waweze kurudi kusakata kabumbu. Lukman Mahmud, Runinga ya Citizen.
Na huku klabu ya raga ya Nakuru ikijitayarisha kuandaa mchuano wa raga wa Tenaside tarehe 3 hadi 5 mwezi Aprili, timu zaidi ya 40 zinatarajiwa kushiriki. Klabu hiyo ikitumia fursa hiyo kusherehekea miaka 100 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1923. Nakuru RFC inajivunia wachezaji maarufu waliostaafu na wengine wakiwa wanachezea timu ya taifa ya raga ya Kenya. Evans Asiba alitembelea klabu hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni nyumbani kwa timu ya raga ya Nakuru RFC tangu mwaka 1980. Uwanja huu ukilea vipaji katika mchezo wa raga akiwemo Prince Lu, Maina Mniafu, Bill Soi na Rari Okinyo miongoni mwa majina tajika katika ulimwengu wa raga. Enos Otieno si jina geni katika jamii ya raga. Otieno ambaye sasa ni mkufunzi wa raga wa timu ya Oilers alijipa umaarufu mwaka 1993 akichezea timu ya Nakuru RFC.
Nakuru is known and famed for having very great rugby players, and we are very happy to have had all these Olympians, all these national players, and very many great legends who've played not only for Nakuru, for the country, but also played internationally.
Remember, Nakuru had rugby when the colonials were here, and then it came to a time that they had to leave, and Larry Okinyi, Ham Niafu, Ham Onsando reignited the spirit to play again in 1989.
Kwa miaka 100 uwanja huu wa Nakuru Athletics Club umekuwa nyumbani kwa mchezo wa raga, haswa kwa michuano ya Tenaside ambayo huwa kila mwaka mwezi wa 4. Mwaka huu timu zaidi ya 40 zinatarajiwa kushiriki. Vilevile kutakuwa na timu mbili za mataifa jirani, moja kutoka Uganda na nyingine kutoka Sudan. Uwanja huu ndio uliokuwa wa kwanza wa mchezo wa raga nje ya Nairobi kwa miaka mingi.
The grounds are ready. The ground is super green. As you can see behind me, it's very lush. In other years, it's a little bit dry. By the time we are hosting the tournament, the rains have not yet come. But this year, the rains have come early.
We thank God over the years we've had the support of the community and mostly the old boys. So this far, we are still keeping on. We're still nurturing talent from the communities around, and we are proudly hosting two of the most successful tournaments in the rugby calendar.
Kaunti ya Nakuru wengi wanaifahamu kama nyumbani kwa ndege aina flamingo, lakini wasilolijua ni kwamba uwanja huu umetumika na wachezaji wa raga tangu mwaka 1928. Evans Asiba, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.
Sitaki kusema sana, kama unavyoona nyumba yangu, na kukumbusha kwamba leo usiku kuna mechi muhimu ya ligi ya klabu bingwa barani Ulaya. Arsenal inaelekea Ujerumani kupambana na Bayer Leverkusen kuanzia saa 3 kasorobo. Kuna watu wanazungumza kwa masikio, hata sihitaji kusema ni wa timu gani, wanaongea vibaya. Nitakupa hint, ni ile timu yenye wanakaa 2 weeks bila kucheza, ni hao. Ni hao. So semi zaidi ya hapo, mechi zingine pia zinaendelea. Tutaona jinsi mambo yatakavyokuwa. Hadi wakati mwingine, na kutakia siku mwema. Kwaheri.